Yangu ni Rashid Ramadhan Rashid Abdalla Nyegongo, jina aka naitwa Bajeba kama nilivyoandika hapo juu. Kwanza kabla ya yote, naomba nitoe shukrani kwa serikali ambao wameona ni vema wananchi kutumia kadi hizi. Hizi zinarahisisha, tofauti na mwanzo tulikuwa tunalalamika sana kwamba sijui tiketi hivi, sijui ni, lakini sasa hivi ukienda tu electronic hoya hoya wanasema vijana leo. Lakini mimi nasema pongezi sana kwao.
Okay, umekuja kushuhudia timu yako ikiongeza gap la alama dhidi ya mtani wenu wa jadi ambaye ni Simba amejana ka draw. Matumaini yako yako vipi kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania?
Matumaini yangu niseme kwamba mimi kama mimi niseme kwamba sina shaka na mchezo wa leo. Ninachoamini mchezo wa leo utakuwa ni mzuri, utakuwa wenye mvuto, na kama unavyoona umati umejaa, kila mmoja atakayeingie sio kwa ujanja ujanja, yani kuingia kwa haki, na maana atafanya kama nilivyokuambia. Sasa basi, kwa mchezo huu wa leo tunachoamini kwamba Polisi sio timu mbaya, timu nzuri, ina upinzani mzuri tu, na ilionyesha vizuri pia hata msimu uliopita ilileta ushindani wenyewe mliona. Lakini kwa sababu sasa hivi Yanga imepania kuchukua ile kombe. Hivi karibuni hapo kuna kijana mmoja anaitwa Chiko Ushindi ameshuka, na watu katika mkoa huu wa Arusha watu wamepata ladha yake kidogo, na leo kama atakuwa amewekwa katika kikundi cha waangamizi, au utaona kazi yake. Sijui niseme nini kwa kumalizia.
Naitwa Amani Miagia, natoka Kisongo. Gemu ya leo itakuwa nzuri, tunawaheshimu polisi, ni majirani zetu Arusha, lakini kwa hili sisi hatuna huruma. Anakufa tano leo. Anakufa tano.
Kwa nini unasema nakufuata?
Ni kwa sababu anakufa tano, hamna namna. Walifurahi Faisali atakosekana kwenye mchezo, ila nafikiri walimuona Balama Elia Mapinduzi, Elia Kipenseli yule. Aliuwasha sana, Manula anamfahamu, Manula anamfahamu. Jana kilichotokea Mtibwa walitufanyia, tunakuja kukiongezea furaha. Jana Ligalambuke alisema, Tobias alisema ana furaha, leo tunamuongezea furaha nyingi hivi. Nyingi sana. Na jana nilimsikia Kifaru akisema kwamba eti Yanga tutamfuata. Tutamfuata na atakula tano. Jana wametoka kwenye game, Chama anawaambia kweli nyinyi hamjui mpira. Sisi hapa leo tunaye Daktari Aucho, tunaye Yannick Bangala, tunaye Zawadi Mauya, tunaye Saido, tunaye Yusuf Athmani. Nimepata taarifa kwamba amekuja nchini. Kwa hivyo leo mtu anakula tano, sio tatu. Yule amesema tatu, huyu anakula tano. Hat-trick ya kwanza leo inapatikana kwenye uwanja huu hapa. Fiston Kalala Mayele. Yaani huyo ndio sasa. Msimu jana kuna mtu tulimpa jina, tulikosea. Tulimuita Sapong Goal Machine. Yule tulikosea. Yule tulikosea bwana. Yule alikuwa ni mashine ya kuondoka, machine of going. Sasa msimu huu tuna go machine, Fiston Kalala Mayele. Kaulize TP Englebert Mazembe, wanamfahamu sana. Chiko azungumziki. Chiko kwa kweli azungumziki. Chiko Ushindi ni mchezaji mwingine. Yaani ni mchezaji wa pale kuna chama sita. Yaani ukichukua ule uwezo wa chama wa jana, kuna chama sita kwenye Chiko Ushindi. Chiko Ushindi mmoja, kuna chama sita. Kama uamini, njoo uone. Tumsubiri Nabi atoe kikosi saa 8:30. Mtu anakula tano, tano.